Tuko hapa pamoja kuadhimisha hii siku kwa pamoja ili na sisi kuungana na mataifa mengine ya Afrika kuona kwamba kwa jinsi gani tunaithamini hii siku, lakini si kuithamini tu ni kukaa na kutafakari ni masuala gani na mambo gani ambayo yanawakuta watoto kwa mustakabali mzima wa kuhakikisha kwamba zile stahiki zao zinapatikana kwa wakati, lakini kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kama asasi za kiraia tumekuja na ujumbe ambao unasema mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto ni msingi imara ya kulinda haki za watoto. Huu ndo ujumbe ambao tumekubaliana kwa pamoja kuweka. Ni ujumbe ambao ulitoka katika Umoja wa Afrika, lakini sisi tuliutohoa katika kuhakikisha kwamba tunaangalia zile haki za watoto, lakini haki zinapatikanaje? Ili kuwepo zile haki, basi huo ndo msingi ambao unaweza kulinda zile haki zao. Na tunapozungumza misingi ya haki za watoto, kuna misingi mitano, nafikiri yote tunaielewa, lakini tunapozungumzia swala la kuendelezwa, kuna mikakati mbalimbali kama serikali imechukua kuhakikisha kwamba inawaendeleza watoto, lakini pamoja na mikakati hiyo, sisi kama wanaharakati, si kwa maana ya kwamba labda kuwa wapinzani, lakini tunakuwa tunaangalia ule utekelezaji wa ile mikakati na kujaribu kuonyesha yale mapungufu ya utekelezaji wa ile mikakati ya serikali, lakini pia kuangalia sheria zilokuwepo na kushauri ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaongezwa au vikapunguzwa ili kuboresha ule upatikanaji wa zile haki. Kwa hiyo hizo ndo kazi ambazo kama wanaharakati tunafanya, na hii ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wanahifadhiwa, watoto wanapata haki zao za msingi. Lakini pamoja na hayo ni kwamba katika kuadhimisha hii siku pia tumekuwa tunakutana na tunafanya makongamano na watoto wenyewe kutaka kusikia kilio chao, maoni yao na mawazo yao kuhusiana na upatikanaji wa haki, kwa sababu siku zote tunasema kwamba unapo mtetea mtu, si wewe ambaye utakaa useme kwamba hichi ndo anachokihitaji. Lazima umpe haki ya kumsikiliza na ili apate kutoa maoni yake. Kwa hiyo kama wanaharakati ZAFELA, TAMWA, ZGC na asasi nyingine, huwa tunakaa na watoto na kuwasikiliza na kutoa maoni yao kupitia mabaraza ya watoto, kupitia katika mashule tunakuwa tuna programs hizo na kuwasikiliza yale maoni yao, na ndio maana tunakuja sasa na yale marekebisho na mipango na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho ya sheria na kwa lengo la kumhifadhi na kumkinga mtoto kutokana na aina zote za udhalilishaji.
Uliza kuwafuatilia, kumbe ni yule brother yake. Hii inatumaanishia kwamba hapa bi daktari alituambia kwamba haya mambo yanafanyika katika watu karibu, na ndio hayo ndio tunakutana nayo kila siku. Huyu ni ndugu yao vipi? Mama moja baba moja. Ni hayo na mengine na mengine. Hii ni bahati tu ambayo tumeyapata katika hii mitandao, lakini kuna mengi pengine huko yanatandika. Aidha itakuwa ni wajomba kama alivyosema, atakuwa jirani wa karibu. Watoto wetu hawako salama popote pale. Juzi tumeona mtandao mwingine, chuo sijui fulani kile kimefungwa, maustazi walikuwa wanakaa na huyu mtoto karibu mwaka mzima. Tuko wapi sisi wanajamii? Tuna swala la kujiuliza, tunafanya nini katika swala hili kama wazazi, lakini pia kama wanajamii. Kwa hivyo kuna haja ya maksudi kabisa, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini pia ningelipenda kidogo nizungumzie swala la DPP. Sitaki kumnyoshea mtu kidole kwa sababu kumnyoshea mwenzio pengine kunampelekea mwenyewe. Na kama nilivyosema, lengo pale penye mapungufu, lengo ni kutanabahishana na kuifanya hii hali at least ipungue, kwa sababu kadri tunavyoripoti wakati mwingine naweza kusema watu wamehamasika, lakini tukisha kuripoti what next, tunawaweka vipi? Tunapokwenda huko tukaambiwa huyu hajabakwa kisha na mimba, ndio tumetendea haki hawa na vitu kama hivyo, na tumepunguza. Tunapowaacha watoto wetu hawa wenye ulemavu na wengine na wengine tukawaachilia, tunawatendea haki haya? Ni masuala hayo ya kujiuliza sisi kama wazazi, sisi kama wanajamii, kwa sababu ndio sisi. Niliwahi kuwapo kikao kimoja kama miaka miwili mitatu, hadhira ilikuwa kubwa sana pale pale Tunguu.
Tukaja na watu wa DPP wakasema waliosema. Sisi ilikuwa lengo sio kusema huyu huyu kujibizana, ilikuwa lengo ni kama hivi ninavyosema mimi, pale penye mapungufu basi tujitahidi. Suala la hili likazungumzwa, hiyo clip ilikuwa inakwenda sana kama sikosei kwenye Hits FM 2 weeks. Yule mwanaharakati yule ilimuuma sana, akasema mimi nahangaika na mafaili hapa sijui toka lini, hapa unakuja kuniambia 2 weeks. Baki na yeye alisema ile unamhisi kama yule mtu, kusema kweli lile jambo lilimuumiza. Na hapa tunaambiwa tena jamani, hii 2 weeks hebu tuiangalie. Kwa hivyo kwa niaba yetu sote hapa, mwakilishi wetu, tunapenda sana sana hili swala la 2 weeks tuliangalie.
Katika ufafanuzi ambao tumeutoa leo unahusiana na udhalilishaji wa watoto Zanzibar, ambapo pamoja na jitihada nyingi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinatokomezwa, kuna changamoto nyingi tu ambazo zimejitokeza katika taasisi mbalimbali katika utoaji wa haki. Miongoni mwa changamoto hizo, labda tukianza kwa upande wa mahakama, kuna tatizo la rekodi. Yani tumeona kwamba mfumo wa kurekodi cases unahitaji ufanyiwe juhudi ya kubadilishwa ama tuende katika mifumo ya kisasa ya electronic devices. Lakini vile vile masuala ya ushahidi ni masuala ambayo yanarejesha nyuma kesi kupatiwa uamuzi. Na katika uchambuzi huu mfupi tumeona kwamba statistics inaonyesha kwamba cases nyingi za kubaka zimekuwa zikipanda idadi yake siku hadi siku kwa Unguja na Pemba. Kwa hiyo masuala haya na mengineyo yanarudisha nyuma utendaji wa haki katika kutokomeza suala la udhalilishaji wa watoto Zanzibar. Vile vile tukiangalia kwa masuala ya DPP, juhudi nyingi zinafanyika na tunadhisamini na wanajitahidi kwa kiasi fulani kujitahidi kuendesha mambo ya investigation na kuangalia muda, na kuna juhudi ambazo zimechukuliwa hadi sasa. Ofisi ya DPP imeweka kwamba muda wa investigation ni zidi wiki 2, lakini pamoja na hayo kuna changamoto nyingi tu zinazojitokeza pia. Kwa mfano, wakati mwingine tukio linatokea lakini haijulikani hata ni wakati gani, siku gani, muda gani au mahala gani ambapo wao wenyewe wanatakiwa waandike hati hii ambayo ndiyo itakayofunguliwa kesi.
Kwenda saa nyingine tunazidi kuwahamasisha wao wanakwenda kuulizia kesi yake imefikia wapi, lakini kinachoshangaza saa nyingine wanatolewa mpaka ukali, unawavunja moyo. Ndio maana wengine wanakaa kitako, kwani ukae kitako ikiwa tayari si tutakupigia simu sie hichi kama hii, unaambia ikiwa tayari tutakupigia simu, unamwambia mtu alafu yeye unamfanya awe na hamu gani ya kufuatilia ile kesi yake. Ushamtolea ukali. Wakati anakuja kuuliza imefikia wapi, mwambie tu iko kwenye hatua fulani, kwa maneno ya busara, sasa hivi iko sehemu fulani, tushaipeleka pahala fulani, iko pahala fulani. Yule anayefuatilia kesi yake atakuwa anajenga imani kwamba kesi yangu iko kwenye hatua iliyokuwa nzuri. Alafu tunakuwa tunawaambia kwamba huwa hatujui zile taratibu nzima za mwendelezo wa kesi mpaka ifike kwa mkurugenzi wa mashtaka ndio ije mahakamani. Tunawaelewesha, lakini huu utaratibu wa kuwaeleza hatua kwa hatua zinapokuwa zinakwenda hizi kesi, wakati anapokuja pale kwa mfano kituo cha polisi kueleza tumefikia wapi, hawapati maelezo ya kina na ule mwendelezo wa ile kesi ilivyo. Ndio maana inakuwa inawavunja moyo wale ambao wanafuatilia zile kesi zao wakati zikiwa polisi. Kwa hiyo jengine na ambalo nataka kulizungumza kwenye ushahidi, jamani, ushahidi wakati mtu kashajikubalisha kila kitu, kashatoa maelezo yake kila kitu polisi, uzuri tu, halafu useme huyu hahudhurii mahakamani, halafu zisichukuliwe jitihada zozote, kesi ifutwe. Basi hii peke yake inavyoonyesha kwamba hizi sheria za ushahidi hazifuatwi ipasavyo, kwa sababu Kama shahidi hataki kuhudhuria mahakamani na wakati huku mwanzo alitoa maelezo, kuna vipengele kule, huyu kashaitwa mara ya kwanza, kashaitwa mara ya pili, haji. Hakuna utaratibu mzima ambao unatakiwa huyu uchukuliwe ili ende akatoe ushahidi, na kama atatoa ushahidi wa uongo kinyume na maelezo yake aliyoyatoa, kuna vipengele kwenye ushahidi vinatakiwa vimkamate. Hizi hazichukuliwi, hizi hatua hizi hapa inavyoonyesha hazichukuliwi. Na kati hizi zikawa hazichukuliwi hizi hapa, ndo mtu anaona japo nisipokwenda mahakamani ina nini. Hakuna changamoto yote ambayo anaipata huyu ambaye hataki kwenda kutoa ushahidi. Kesi zinafutwa, inakuwa basi. Lakini tujue tu kwamba kila tukiendelea na hatua kama hizi hapa, tutachoka kila siku kulalamika kwamba mashahidi hawaendi, mashahidi hawafanyi hivi. Hivi sasa tunakuwa tuna sisi kule kaskazini kulikuwa kesi zinatokea nyingi, lakini hakuna hata moja inopata hatia. Tukaanza kufuatilia kuanzia mwaka 2012, 13 na kuendelea, tukawa tunawafuata mashahidi, tunawahamasisha, tunafanya nini, ndo zikaanza hizi nyingine kuwa zinapata hatia hatua kwa hatua. Lakini sisi tunakuwa tunafuatilia hizi kesi au mashahidi na kuendelea, ni watu wa kujitolea. Sisi binadamu, kwa pengine kuna watu wanatutegemea nyuma, wanataka kula, wanataka mahitaji yote ya msingi. Sasa utawafuatilia wote wale kwa nyenzo gani ulizonazo uweze kuwafuatilia wote wale ili waweze kwenda kutoa ushahidi mahakamani? Hii inakuwa upande mmoja kwa upande wetu wanaharakati ngumu, na inakuwa saa nyingine unataka yule afikie pahala palipokuwa pazuri, lakini kuna kitu huku nyuma kinakukwaza, huwezi kufikia pale pahala ambapo unapataka. Ndio maana ukawa saa nyingine inaturejesha nyuma. Sasa unataka umfuatilie mtu huku kuna kitu kisha kukwaza, huwezi ukenda kule kumfuatilia. Kwa hiyo peke yake na hizi nini. Halafu jingine nalotaka kwenda, nataka ndi haraka haraka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Jamani, tunaambiwa wiki mbili tu au siku nyingine hazifiki. Jamani, kuna kesi nazifahamu mie tangu mwezi wa 9 mpaka sasa hivi hazijafikishwa mahakamani wala hazienda popote. Nimekwenda mahakamani pale Mahonda kupeleka angalau unataka hii kesi hii hapa namba hii, hebu ifuatilie niambiwe imefikia wapi mpaka sasa hivi. Sikupewa jibu mpaka leo, ndo nikaja nikatokezewa na nini ya kufiliwa na yule mwanangu, nikawa sijaenda pale. Sasa hivi tutakwenda wapi wakati nitakupigia simu na hichi saa nyingine mimi, saa nyingine sijui bora ni asante.
Tatizo naliona kwa upande wa jamii au mashahidi na familia kwa ujumla, kwa sababu ni mazoea. Kesi itaripotiwa polisi, lakini baada ya kuripotiwa polisi, kesi ile ikichakatishwa katika mchakato wa mahakama, manake inakuwa kama vile si kesi ya yule mlalamikaji, inakuwa ni kesi ya serikali. Hiyo ni obvious. Lakini na jamii yenyewe pia unakuta kwamba haiendi mahakamani kufuatilia au kutaka kujua kinaendelea nini mpaka kesi inamalizika, hakuna kinachokuwa. Na wale wachache ambao hutokea wakaenda mahakamani kwa ajili ya kufuatilia, yani huwa hawana ile consistency ya leo kwenda kujua kimetokea nini, kuona kuwa hata kama mwendesha mashtaka umeenda au hakimu au vyote utakavyokuwa, unashindwa kutoa mrejesho kwani kimetokea nini, hata hii kesi ikawa kuna kuahirishwa au inachelewa chelewa. Na maana sometimes huwa kuna mazingira pengine kuna jambo limejitokeza technicality, lakini kwa sababu yule mhusika hayupo unashindwa kumpa mrejesho. Leo kesi inaahirishwa kwa sababu kumetokea kadha kadha kadha, labda hakimu leo kapata dharura, mwendesha mashtaka wa kesi hii hayupo, au mshtakiwa anaumwa. Haya mambo ambayo yanapelekea sababu za kuchelewa. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida anaweza akahisi kwamba ni unreasonable delay, lakini kwa sababu tu hakuna communication baina ya hizi taasisi na yule ambaye anahisi kwamba kuna delaying ambayo haiko reasonable. Kwa nilikuwa nachangia katika hili kwamba kweli ili tatizo lipo, lakini kwa sababu hakuna communication baina ya mahakama na polisi, sorry, mahakama na DPP, kwa sababu ndio mahakamani, pamoja na wale victim ambao wenyewe huwa wapo katika mahakama au hawapo kabisa. Uzoefu wangu mara nyingi akishakuwa tu akiitwa yeye kutoa ushahidi, manake imekwisha kesi mpaka inatolewa maamuzi, hukumu, hajui chochote. Sasa hili naona kuna tatizo katika hapo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba there is an unreasonable delay, lakini kwa mtazamo huo. Mchango wangu wa pili upo pale iliposema kuna wrong interpretation ya sheria. Kifungu cha 109 Kwa mujibu wa sheria mpya namba 6 ya mwaka 2018 Penal Act imetoa adhabu ya mtu ambaye atatiwa hatiani kwa kosa la kubaka. Lakini tumeona pale katika slide sheria imesema afungwe ama kifungo cha maisha au miaka 30. Iliwahi kutokezea mara moja hoja ya jambo hili. Sheria namba 6 katika mazingira haya ya kifungu cha 109 kinasomeka pamoja na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 cha sheria namba 7 mwaka 2018 kwa maana Criminal Procedure Act. Kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 kinasema isipokuwa kwa makosa yote ambayo yamepewa minimum sentence, manake adhabu ile pale inapoanzia. Kwa mfano, mtu aliyebaka anatakiwa afungwe si chini ya miaka 15 kwa mfano, au mtu aliyekashifu mtoto wa kike anatakiwa afungwe si chini ya miaka 40 kwa mfano. Kwa muktadha kama huu, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3, hata kama kesi hiyo inasikilizwa na mahakama ya mwanzo, primary court, it means hakimu huyo ana uwezo wa kumfunga miaka 40, ingawa jurisdiction ya kawaida hataki kwenda huko. Sasa tatizo lililopo, na ndio maana nadhani inakuja hayo mawazo kwamba kuna wrong interpretation, tafsiri mbaya ya kifungu cha 109. Nadhani kuna tatizo baina ya kulinganisha matakwa ya kifungu cha 4 kidogo cha 3 cha criminal procedure pamoja na hivi vifungu vingine. Ukisoma sheria hii namba 7 imesema mahakama ya mwanzo inatakiwa isikilize kesi za jinai na itoe adhabu kwa kiwango hichi, isizidi. Mahakama ya wilaya itoe adhabu kwa makosa haya isizidi miaka hii 5. Ilikuwa 5, sasa 7. Mahakama ya wilaya ya mkoa inatakiwa isikilize makosa ya jinai na kutoa adhabu isiyozidi miaka 14 kwa mfano. Ha? Sasa lakini kosa la kubaka limesemwa tu mtu atakayetiwa hatiani general rule afungwe miaka kifungo cha maisha. Sasa hoja inakuja, minimum ya kifungo cha maisha ni ipi? Nadhani mwenyekiti, minimum ya kifungo cha maisha ni ipi? Ha? Kwa ruhusa yako mwenyekiti, nadhani unaweza tukaruhusu interaction katika hili. Jibu lililokuja, hakuna minimum, kama ilivyo life imprisonment ama ile hanging,